Shalom shalom, na wasalimu wote katika jina la Yesu. Ni siku ambayo Mungu ametupa neema na kibali kuona siku kama hii ya leo. Hebu mshukuru Mungu kwa kukupa pumzi na uhai. Ungali unapumua ni kwa neema ya Yesu Kristo. Ungali unafanya kazi zako za hapa na pale. Hiyo ni neema ambayo Mungu amekupa siku ya leo. Hebu mshukuru Mungu kwa sababu amekupa zawadi. Ni wengi ambao wametamani kuishi siku kama hii, lakini wameshindwa. Hebu mshukuru Mungu sana sana. Mwambie Mungu asante kwa kunipa zawadi ya kupumua, ya kuishi hadi sasa. Ni Mungu aliyekupa hii neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mbele za Mungu, tukamshukuru Mungu. Leo kuna mambo ambayo tunaweza tukajifunza hapa. Mungu anaweza akakusaidia kupiga hatua moja ama nyingine. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya wakati huu. Mungu, tunakushukuru kwa siku hii ya leo. Asante pia kwa kipindi hichi Bwana ambacho tunaenda mbele zako kujifunza na kutafakari ujumbe huu. Bwana, tupe uelewa wa kuelewa neno lako, tupe uelewa wa kuelewa lile kusudi lako, katika jina la Yesu. Kila madhabahu ovu ambayo shetani ameweka, Bwana ukaishughulikie na kuinyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba usikivu wa kulisikia neno lako, usikivu wa kutafakari neno lako katika jina la Yesu. Malaika wako watakatifu wakashuke na kutuzingira. Fungua akili za watu ambazo adui amezikamata, nguvu ya Yesu Kristo ikatawale juu yao katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Basi mafundisho yangu yatakaa sana katika mstari wa kuonyesha dhana kwa nini huduma hii inaitwa Biblia ni jibu lako, na kwa nini moto wake ni neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambapo nitasimama katika andiko hili, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi, nyimbo, tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Wakolosai 3:16. Ukisoma haya maandiko, Mungu atakupa neema ya kuelewa somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhumuni ya somo hili mpendwa mwana wa Mungu katika Kristo, kwanza kabisa ni kuimarisha nguvu kila mmoja kwa dhati ya moyo aliyodhamiria kuishi katika wokovu hata atakapoingia katika ule ufalme wa Mungu. Lipi ni ufalme wa Mungu, lipi ni kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda pale B inasema neno ni nini? Tunaanza neno hili ina maana ujumbe, aidha matamshi ya kitu chochote au maandishi. Ninasema matamshi ya kitu chochote kwa sababu Biblia yangu inaniambia hata punda amesema neno. Biblia inasema hivi, Bwana akafungua kinywa cha yule punda, punda naye akamwambia Balaamu, nimekutenda nini hata ukanipiga? Ukisoma kile kitabu cha Hesabu 22:28, punda alisema neno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara nyingi tunazoea ujumbe unaowekwa ni kutokana na mwanadamu.
katika ulimwengu huu na ule wa roho pamoja na Mungu mwenyewe anatupatia jumbe mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye lengo. Neno katika Biblia ni neno la Mungu kwa ajili yetu. Neno Mungu, neno ni Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ukisoma kile kitabu Mungu ni neno, Yesu Kristo ni neno. Hapa tunaona kwamba neno ni Mungu. Ukisoma ule nani Mwanzo 1:1, Mungu atupe uelewa hapo. Hapa tunaona kwamba neno ni Mungu. Biblia inasema kwamba tena naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi kaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana 1:14. Na hapo ndipo panapotuweka wazi kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu aliyekuja kweli katika mwili akaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuja ulimwenguni akauvaa mwili na akaishi kama mwanadamu ili mapenzi ya Mungu yatimie hapa duniani. Yesu aliuvaa mwili na akaja kwa wanadamu ili kuleta wokovu. Lakini isingekuwa hivi, mapenzi ya Mungu yasingetimia leo. Tunaona kwamba Mungu ni neno. Tunaona kwamba Yesu Kristo ameuvaa mwili akaja kwetu ili tupate wokovu. Wokovu umeletwa hapa duniani kwa ajili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameleta wokovu kwa ajili ya mwanadamu, lakini kusudi la Mungu kuleta wokovu ni mwanadamu atoke katika ile sheria ya dhambi, kutoka kwenye ile sheria ya shetani, kutoka kwenye lile giza la adui ambalo ameweka shetani. Ndiposa Mungu ametuletea wokovu kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe neema ya kuelewa kitu hiki. Unaweza ukalitazama na usielewe, lakini Mungu akupe neema ya kuelewa neno la Mungu, hata kama una ujumbe ambao huelewi, lakini ujue kwamba Mungu aliuvaa mwili akaleta wokovu duniani kwa ajili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kizazi cha leo, mwanadamu ukimwambia habari za Yesu hawezi kukuelewa. Kwa sababu gani? Shetani ameshashika mioyo ya watu, ameshafunga mioyo ya watu. Lakini Yesu ni wa rehema kwamba ameleta injili ya wokovu hapa ulimwenguni, ameleta zawadi ya wokovu hapa duniani ili mwanadamu apate kitu ambacho kinaweza kikamtengenezea njia yake ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ule mstari wa 16, Kolosai 3:16 inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Hapa tunaona Biblia kwamba inasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Ndio maana Yesu alikuja duniani kuleta wokovu, kuleta injili. Ndio maana akavaa mwili akaleta wokovu hapa duniani. Ndugu katika Kristo, wewe unaonisikiliza, wewe unaofuatilia neno hili, Mungu akupe uelewa wa kusikiliza neno hili. Ni mapenzi ya Mungu kuleta ujumbe huu na kuelewa kwamba kumbe Mungu alikuja ulimwenguni akauvaa mwili ili kuleta wokovu hapa duniani. Lakini mwanadamu ameletewa wokovu hapa duniani, anakataa kuokoka, anakataa kumpokea Yesu. Yesu aliuvaa mwili akaleta wokovu hapa duniani. Wanadamu wanamkataa Yesu, wanadamu wanamkataa Mungu. Hata ukiangalia wanafunzi wa Yesu walimkataa Mungu, walisema wewe hatukufahamu, sisi tunamfahamu Yakobo, tunafahamu kisima cha baba yetu Yakobo. Walimkataa Yesu, wakamwambia mimi ndiye. Wakasema hapana, sisi tunamfahamu nabii Musa, wewe hatukutambui. Lakini nikwambia ndugu yangu, Yesu amekuja ulimwenguni, alituma watu wake kukuletea habari njema za wokovu. Wewe unaonisikia, jua kwamba Mungu alileta zawadi ya wokovu hapa ulimwenguni. Inakupasa wewe kama mwanadamu umpokee Yesu na kuokoka. Unaposikia haya maneno, pokee Yesu na kuokoka na kuacha dhambi, ili Yesu atakaporudi uende mbinguni. Mzazi wa leo, maisha ya sasa yameenda ndivyo sivyo. Watu wanapotea katika dhambi. Lakini nikwambie ndugu yangu, yupo Yesu Kristo ambaye anaweza kukubadilisha, ambaye anaweza kukutoa katika ile roho za shetani, ile mipango ya kuzimu. Yupo Yesu Kristo ambaye anaweza kukuweka katika misingi yake. Ndio maana ndiposa Biblia inasema Yesu alikuja ulimwenguni akauvaa mwili ili kuleta wokovu, ili kusudi lake la kuleta wokovu litimie kwa mwanadamu. Haleluya. Ndugu yangu katika Kristo Yesu, Mungu yuko, Mungu yupo katika dunia hii, na ukimuomba anakusikia, lakini inategemeana na wewe umejiwekaje, umejiandaaje katika ulimwengu huu. Watu wengi wana miungu yao, wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu mizimu, wengine wanaabudu vinyago, wengine wana vitu wanaabudu vitu visivyompendeza Mungu. Lakini Yesu alikuja ulimwenguni kutuokoa sisi wanadamu. Nikwambie kwamba mwanadamu, kama si Yesu, sisi tusingekuwepo hapa leo. Mimi nisingekuwepo hapa. Mimi nisingekuwepo hapa leo, lakini ni mapenzi ya Yesu Kristo kuleta wokovu, kuvaa mwili wa mwanadamu na yeye kukaa kama mwanadamu katika ulimwengu huu, kuleta wokovu, kuleta uzima. Ni Yesu Kristo ambaye ametupa upendeleo. Leo hii ingekuwa tunalipishwa kodi ya kulipia pumzi, ungekuwa wapi mwanadamu? Lakini mshukuru Mungu ambaye amekupa hii fursa ya wokovu, kuleta wokovu bure. Hupumui kwa pesa, hupumui kwa hela yoyote, hulipii kodi, lakini ni Yesu Kristo ambaye ameleta wokovu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo akupe neema ya kutafakari ujumbe huu kwamba Yesu alileta injili hapa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu unaonisikia leo, Mungu akubariki sana kwa ujumbe huu. Tutaandaa somo lingine ambalo utajifunza na kuelewa zaidi kuhusu wokovu, kuhusu neno la Mungu. Mungu atatupa neema, tutajifunza kitu hapa, na Mungu atatupa nguvu ya kushinda ulimwengu wa dhambi katika ulimwengu huu. Mungu wa mbinguni awabariki sana, na neema ya Yesu Kristo ikawe pamoja nanyi saa hii na wakati huu. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Amen.